Manchester United inakaribia kuthibitisha nafasi ya kushiriki Ligi ya Mabingwa barani Ulaya msimu ujao, ikiwa na pointi 2 pekee zinazotenganisha na kufikia lengo hilo. Kutokana na hali hiyo, macho sasa yanaelekezwa kwenye usajili wa wachezaji watakaosaidia kikosi hicho kuelekea msimu wa 2026-27, pamoja na majina yanayotarajiwa kuondoka Old Trafford. Hatima ya mshambuliaji Marcus Rashford inaonekana kuwa nje ya England baada ya kuonesha wazi kuwa nia yake ya kuendelea kusalia Barcelona endapo mabingwa hao wa Hispania watafanikiwa kulipa kiasi kilichokubaliwa na Manchester United mwanzoni mwa mkopo wake, basi dili hilo litakamilika rasmi bila kikwazo kikubwa. Hata hivyo, mpango huo unaweza kuathiriwa na harakati za Barcelona zinazomlenga mshambuliaji Julian Alvarez, klabu inayotajwa kumweka nyota huyo kama kipaumbele cha kwanza, huku gharama zake zikielezwa kuwa kuzidi euro milioni 100, jambo ambalo linaweza kufanya Barcelona kushindwa kupata fedha za ziada kwa ajili ya Rashford. Mazingira hayo yameifungulia mlango AC Milan ambayo nayo inatajwa kuvutiwa na Rashford kama mbadala wa Rafael Leao anayehusishwa na kuondoka San Siro. Milan inaonekana tayari kufanya mabadiliko makubwa kikosini ikiwa itafuzu Ligi ya Mabingwa, huku ikitafuta kupunguza gharama za mishahara na kuongeza nguvu mpya. Mbali na Rashford, Milan pia inafuatilia viungo washambuliaji wengine wa United akiwemo Manuel Ugarte pamoja na Joshua Zirkzee ambaye hajapata nafasi kubwa Old Trafford. Inaonekana kuwa nafasi nzuri ya kurejea Italia ambako aliwahi kung'ara akiwa na Bologna FC kabla ya kuhamia Manchester United. Kwa tetesi za usajili pamoja na update mbalimbali za kimichezo kimataifa, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tufollow kama Kasako Media.